Baada ya kutambulishwa kwa kocha mpya wa Yanga Sports Club rasmi kumtambulisha Muargentina yule ambaye anakwenda kukinoa kikosi. Sasa mjadala ni je, baada ya kuja kwake ni aina gani ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya Yanga lakini wengine wataendelea kusalia. Sasa habari ama taarifa njema kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikiripoti, watu wanaripoti ya kwamba Gamondi baada ya kutua ndani ya Yanga ambaye alitambulishwa kwenye mkutano mkuu wa Yanga Sports Club, yeye bwana ametuma salamu nzito akizuia nyota 11 wa kikosi cha sasa akiwemo Fiston Mayele pamoja na Diarra wasiondoke ndani ya kikosi hicho. Hapo mwanzo taarifa zilikuwa zikieleza kwamba Mayele huenda akaondoka ndani ya Yanga na kutimukia kule Kaizer Chiefs, ambapo inaelezwa kwamba kocha ambaye aliyepita ndani ya Yanga huenda akaenda kukinoa kikosi cha Kaizer Chiefs. Sasa taarifa ni kwamba kocha huyu ambaye amekuja, yeye inaelezwa kwamba anamhitaji sana Mayele pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwa wameorozesha, lakini mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa ni Fiston Mayele, na taarifa kutoka ndani zinaeleza kwamba mara baada kuanza kwa gumzo, kuanza kwa mazungumzo na mabosi wa juu ya timu ya Yanga, akaanza sasa kutazama na kufuatilia rekodi pamoja na mechi za Yanga, huku akiangalia kikosi cha wachezaji ambao wapi anawahitaji na wapi ambao hawahitaji. Hivyo akaona ubora wa Fiston Mayele, namna ambavyo anacheza, lakini pia mafanikio yake kwenye makombe mbalimbali aliyoshiriki ikiwemo klabu bingwa, lakini baada ya kutoka kaenda kucheza shirikisho barani Afrika pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa baada ya kuona ubora wa mchezaji wa Mayele, yeye akaona kwamba jina lake liendelee kusalia ndani ya Yanga. Lakini wapo wachezaji wengine ambao inaelezwa kwamba Gamondi yeye anawahitaji, na mmoja wa wachezaji hao wengine ni pamoja na kina Kennedy Musonda, lakini pia golikipa wa Yanga ambaye ni Mdaka Mishale Djigui Diarra, naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao amependekeza jina lake liendelee kusalia na awepo kwenye kikosi hivyo. Au ni baadhi ya wachezaji ambao mwalimu wa Yanga mpya inaelezwa kwamba anaendelea kuwahitaji kuwemo kusalia kikosini hapo.